Kutoka nchini Malawi, ndugu Humphrey Polepole. Mheshimiwa Balozi, habari za wakati huu? Kuna ujumbe umekuja kwenye kifaa unachotumia ukomba kwa mute microphone. Yes.
Tayari.
Asante Mheshimiwa Balozi, habari za Lilongwe?
Namshukuru Mungu, salama sana.
Tumefurahi kuwa na wewe katika mkutano huu wa leo.
Asante sana kwa mjadala.
Asante, asante sana. Mada yetu kwa siku ya leo inaangazia kukua kwa diplomasia ya uchumi, lakini pia fursa za kiuchumi zinazopatikana kusini mwa Afrika kwa maana ya nchi za ukanda wa SADC. Tumekuwa na wazungumzaji wa matabaka mbalimbali, tumekuwa na waheshimiwa balozi, baadhi wameshazungumza, lakini tumekuwa na mkurugenzi wa bandari amezungumza kwa nafasi yake, lakini pia tumekuwa na mkurugenzi kutoka Wizara ya Mambo ya Nje wa maeneo mawili ambao pia wamezungumza. Na nasema hivi kwa sababu nafahamu kidogo mmekawia kujiunga na sisi. Sasa tunakuja Malawi, tunatamani kuelewa mikakati ya ubalozi wetu wa Malawi katika kuendeleza mahusiano baina ya Tanzania na Malawi. Hilo ni eneo la kwanza, lakini eneo la pili ni na kuongeza manufaa ya kiuchumi kutokana na mahusiano mazuri kwa wananchi wa mataifa yote mawili. Wakati wanazungumza, wazungumzaji wanaopita wanazungumza, walisema kwamba tumetoka sasa kuanza kujadili zile struggles za kupata uhuru. Tunakuja kujadili namna gani sasa kila nchi inaweza ika take advantage au ikatumia fursa ambayo ipo kwa mwenzake. Sasa tunaamini mwelekeo huo huo upo pia kwa ubalozi wetu nchini Malawi. Kwa hiyo tunatamani kuelewa mikakati ya ubalozi katika kudumisha mahusiano mazuri, lakini sasa haya mahusiano yasiyo yana hang, tutanufaikaje na haya mahusiano? Sasa nyie kama ubalozi mmejipangaje kuongeza manufaa kwa wananchi yanayotokana na mahusiano haya mazuri? Mheshimiwa Balozi, karibu sana.
Nashukuru sana. Nirudie tena na kuwapongeza kwa initiative nzuri ya kuhabarisha umma kuhusu kazi ambazo tunazifanya huku kwenye vituo vyetu vya uwakilishi balozi.
Asante. Naam.
Na nafikiri nianze la kwanza kuhusu mikakati ya kuimarisha mahusiano kati ya Tanzania na Malawi. Kitu kimoja ambacho huwa kinaonyesha utayari lakini pia uhakika wa kimahusiano huwa ni nchi kuweka balozi kamili katika nchi. Kwa Tanzania tuna balozi hapa Malawi, na mimi nimepewa heshima kubwa na Mheshimiwa Rais kuwa balozi kamili hapa nikisimamia maslahi ya Tanzania, lakini pia kuimarisha mahusiano kati ya Tanzania na Malawi, na vile vile Malawi wanaye balozi kamili kule nyumbani Tanzania. Kwa hilo la kwanza. Lakini kuhusu mikakati, moja, napenda ifahamike ya kwamba kwetu Malawi ni mdau muhimu sana, nchi rafiki sana kwa Tanzania, lakini pia unafahamu Malawi tuna mipaka katika maeneo mawili, kule Mbeya, lakini pia kule mkoa wa Songwe, lakini pia ukanda wa Ziwa Nyasa. Vile vile Malawi kwetu sisi Tanzania ni lango kwenda nchi za kusini mwa Afrika au katika eneo kubwa la kiuchumi, kwa maana nchi zilizo katika Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC. Kwa hiyo ukizungumzia mipaka mikubwa, ukitoa Tunduma, Ileje, lakini pia utakuta kule Kyela, Kasumulo. Kwa ndio njia yetu ya kuingia kwenye SADC. Kwa Malawi inakuwa mdau muhimu sana tunapoingia kwenye soko la SADC, na hasa kipindi hiki ambacho tunazungumzia diplomasia ya kiuchumi, tunazungumzia fursa za kibiashara, tunazungumzia uwekezaji kwa maana hiyo. Kwa kazi ya ubalozi ni kuimarisha, moja, mahusiano ya kinchi, mbili, mahusiano ya kibiashara. Kuna mwingiliano mkubwa sana wa kibiashara kati ya Tanzania na Malawi, na biashara ambayo kwa sasa hivi urari unaonyesha sisi tunapeleka zaidi Malawi, lakini ni kazi yetu hapo balozini pia kuhakikisha ya kwamba na Malawi pia wananufaika na soko kubwa la Tanzania, ili mwisho wa siku nchi zote mbili ziweze kuwa washindi katika mahusiano haya. Nikisema kwa uchache kuhusu maeneo ambayo tunafanyia kazi kuhakikisha ya kwamba tunakwenda vizuri na ndugu zetu wa Malawi.
Moja, sisi ni lango kwa Malawi kwa maana ya kwenda ng'ambo. Unafahamu Malawi haina bahari, kwa hiyo Tanzania inaipatia Malawi fursa muhimu kabisa ya kusafirisha kupitia nchini kwetu Tanzania mizigo yao inayokwenda nje na inayotoka nje kuingia Malawi. Na mojawapo ya msukumo mkubwa ambao serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imefanya sasa hivi ni kuweka mazingira rafiki kwa Malawi, lakini pia na nchi zingine za kusini mwa Afrika, Zambia kwa maana hiyo, na hata Msumbiji, kupitia bandari yetu ya Dar es Salaam. Lakini pia hivi karibuni nafahamu kumefanyika uamuzi mkubwa na mzuri sana wa kuipatia Malawi bandari kavu kule Mbeya, ambayo taratibu zinaendelea kuwekwa sawa ili bandari hiyo ikaendelee kuihudumia Malawi. Lakini jambo kubwa kuliko yote na ambayo kimsingi mimi naweka kama kipaumbele katika mikakati yetu ya ubalozi hapa Malawi ni kufungua upya ushoroba wa kusini, kama unavyofahamika kama Mtwara Southern Development Corridor, ushoroba wa kusini wa Mtwara ambao unaanzia katika bandari ya Mtwara unakwenda mpaka Mbamba Bay, na pale tunavuka ziwa kwenda katika maeneo kadhaa kwa upande wa Malawi. Kule upande wa Malawi tuna, ukiacha bandari yetu ya Mbamba Bay na bandari mpya ambayo inakamilika hivi karibuni na barabara inakamilika kule Mbamba Bay. Upande wa Malawi tuna bandari ya Chilumba ipo kaskazini, tuna bandari ya Nkhata Bay, ukishuka hapo tuna bandari ya Chipoka na chini kabisa kuna bandari ya Monkey Bay. Hizi bandari zote tumezifanyia wanasema uangalizi, kwa maana ya kwenda kutizama uwezekano wa sisi kutumia bandari hizi na bandari za nyumbani, na hasa ukizingatia tunavyo vyombo vitatu kwenye ziwa, nayo ni MV Njombe, MV Ruvuma ambazo ni meli mbili kubwa zinazoweza kubeba tani zaidi ya 1000, pamoja na MV Mbeya 2 inaweza kubeba tani 200 pamoja na abiria 200. Na tumejipanga sasa hivi na tunaelekea kuweka mazungumzo sawasawa na wenzetu hapa Malawi kwa maana ya mamlaka, ili meli yetu ya MV Mbeya 2 ianze safari katika ukanda huu wa Malawi kwa maana ya kutoa huduma ya usafiri, lakini pia kusafirisha mizigo. Tayari tumeshazungumza na jamii ya wafanyabiashara hapa ambao wameonyesha interest ya kununua simenti kutoka kiwanda chetu cha Dangote kule Mtwara. Ni pia tunaangalia utaratibu wa viwanda vya simenti hapa Malawi kwa kutumia njia ya Mtwara, ushoroba wa kusini, ili waweze kupeleka malighafi ya kutengenezea simenti. Tunaweza kupata hiyo kutoka kule kiwanda cha Dangote kwa maana ya klinka, lakini pia udongo mwekundu kutoka mkoa wa Lindi kwa maana hiyo. Kwa hiyo hiyo ni baadhi ya vitu ambavyo tunavifanyia kazi sasa hivi, lakini tunaendelea kuimarisha mahusiano mazuri ya kufanya biashara kati ya jamii za mpakani. Tunaangalia uwezekano sasa hivi katika maeneo mawili, hasa kule Ileje pamoja na kule Kyela pamoja na Mbamba Bay, kuweka maeneo mahususi ya kibiashara, special economic zones, ili kuhakikisha ya kwamba wafanyabiashara kutoka Malawi wasiende moja kwa moja mpaka Kariakoo, ni mwendo mrefu kwao, na sisi tusogeze huduma na bidhaa ambazo huwa zinawafanya wafike Kariakoo karibu kabisa na mpaka. Na tukifanya hivyo tutakuwa na biashara kubwa zaidi ya ndugu zetu kutoka Malawi kuja katika maeneo ya mpakani kupata bidhaa hizo na kuzirejesha tena huku Malawi kwa maana hiyo. Lakini nikiongezea pale kwenye ushoroba wa kusini, ukitoka Lilongwe kwa mfano mpaka Dar es Salaam ni zaidi ya kilomita 1600, lakini ukitoka Chipoka au Nkhata Bay mpaka Mbamba Bay na mpaka Mtwara ni kama kilomita 800 hivi na 60, 900. Kwa hiyo tukizungumzia urahisi wa kufanya biashara ni pamoja na kupunguza mwendo wa kukaa barabarani kwa vyombo vyetu vya usafiri, na hiyo itapunguza kwa kiasi kikubwa gharama za usafiri na usafirishaji wa bidhaa za mizigo kutoka Malawi au kwenda Malawi, kitu ambacho kitaongeza tija kwa upande wa Malawi, ambao ni lengo letu sisi Tanzania kuwatengenezea mazingira mazuri wenzetu wa Malawi kufanya biashara, lakini pia kupata bidhaa zao kwa haraka zaidi kutoka ng'ambo kwa maana hiyo. Jambo lingine ambalo ningependa kuliweka vizuri ni kwamba hapa Malawi ziko fursa pia ambazo Watanzania wanaweza kuzitumia. Unafahamu hapa Malawi kwa mfano wanalima sana soya, Na sisi Tanzania tunalima soya na mnafahamu tunahitaji soya kule Tanzania kwa matumizi mbalimbali ikiwemo kutengeneza mafuta ya kula. Kwa hiyo na sisi tunajaribu kuweka utaratibu mzuri. Hivi karibuni tutakuwa na mazungumzo na mamlaka hapa Malawi ili tuweze kuona namna gani tutaipata soya hii kwa urahisi na tukishirikiana na jamii ya wajasiriamali kule nyumbani ambao wanaweza kuipata hapa ikafika Tanzania, na sisi tuna matumizi nayo mengi. Kwa sasa hivi nizungumze tu kwa maana hiyo, hitaji mojawapo ilikuwa ni kutengeneza mafuta ya kula. Lakini hapa Malawi pia ziko fursa zingine ambazo Watanzania wanaweza wakaja kuzitumia hapa. Wanalima sana, kwa hiyo kuna wakati mwingine mazao mengine ambayo Tanzania yapo lakini si kwa wingi hivyo, kama maharage wanasema wanaita karanga zenye maganda mekundu ambazo sisi tunazihitaji kimkakati kabisa kule nyumbani, na kwa mazungumzo haya nataka nikomee hapo. Kwa hiyo ni fursa ambayo tunaweza tukaipata hapa Malawi, lakini pia kwa maana ya kule Tanzania, wa Malawi wanahitaji vitu vingi sana kutoka kwetu. Ninapokea habari njema sana za kukamilika kwa kiwanda cha mbolea kule Dodoma, na sisi tunakitazama kama fursa nyingine kwa Malawi kwamba itafika pahala hawatahitaji kwenda ng'ambo kununua mbolea, tutahitaji kununua mbolea kutoka Tanzania. Na sisi ambacho tumejipanga ni kuhakikisha ya kwamba tunafupisha mwendo wa kuleta bidhaa hapa Malawi na hasa kutumia ushoroba wa kusini. Mwisho ningependa tu kusema ya kwamba biashara yote ya Tanzania na Malawi, asilimia kubwa ya wale ambao wanaifanya ni biashara zile ndogo sana, ndogo na za kati, kwa maana ya micro, small and medium enterprises. Niendelee kusisitiza sana, tunachotaka kufanya sasa hivi ni kuwaunganisha hawa na mabenki ili waweze kuja kutumia fursa za kupata bidhaa hapa ambazo zinahitajika Tanzania, kwa maana hiyo. Lakini kingine kwa mwishoni ningesema tuna kwenda kuwa na mazungumzo hivi karibuni, tunaweka kwa mapema, ni mapema sasa hivi kwamba kituo chetu cha Jakaya Kikwete ni kituo bobezi kwenye tiba ya moyo. Na hapa tutazungumza na wenzetu ili kuona namna ambavyo tunaweza tukashirikiana kuongeza si tu uwezo wao, lakini pia kupata wagonjwa kwa maana ya kuja kupata huduma bobezi kule nyumbani Tanzania, kwa maana hiyo.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Balozi Humphrey Polepole, balozi wetu nchini Malawi, kwa uwasilishaji huo, kwa haya uliotueleza, lakini pia kwa kutuonyesha ni kwa kiasi gani ubalozi wetu nchini Malawi unapambana kuhakikisha Tanzania inanufaika na mahusiano mazuri yaliyopo baina ya Malawi na Tanzania, lakini pia wa Malawi wananufaika na soko kubwa ambalo tunalo sisi Tanzania. Nadhani misingi ya mahusiano ni pande zote kuweza kunufaika. Kwa hiyo kwa mtazamo huo, nina uhakika kabisa kama haya uliotuambia yatafanikiwa kulingana na vision ambayo ubalozi unao, kutakuwa na manufaa makubwa sana kwa wananchi, kwa serikali, lakini pia kwa wananchi wa Malawi kwa ujumla. Mheshimiwa Balozi, naomba kabla sijakuruhusu au sijakutoa kwenye mic, naomba utusaidie kitu kimoja. Mimi ni kijana na natumia mitandao ya kijamii. Huwa naona mara chache chache sana ukiandika baadhi ya fursa ambazo zinapatikana Malawi. Sasa ninataka kufahamu mbali na kutumia mitandao ya kijamii na midahalo kama hii, ubalozi wa Malawi umejipangaje kufikisha taarifa hizo za fursa ambazo zipo Malawi kwa wananchi? Nadhani kuna sehemu tuna miss kidogo hapo. Karibu sana Mheshimiwa Balozi.
Kwa maana ya fursa zilizoko Malawi kwa wananchi wa Tanzania, si ndio?
Mheshimiwa Balozi, yes. Microphone, mic iko wazi. Sijui kama umenisikia.
Nasema unamaanisha fursa zilizopo hapa Malawi kwa wananchi wa Tanzania.
Ndio. Yaani mbali na kutumia mitandao ya kijamii na mikutano kama hii, huwa mnatumia njia gani kuhakikisha mwananchi sasa ambaye yupo mbali kabisa na hii, ambaye hana matumizi na mitandao ya kijamii au vinginevyo, anapataje fursa au taarifa sahihi za fursa ambazo zipo huko nchini Malawi?
Okay.
Karibu sana Mheshimiwa Balozi.
Asante. Kwanza napenda ifahamike ya kwamba ni sehemu ya maelekezo ya kazi hii ya uwakilishi kuhakikisha ya kwamba tunatumia sana vyombo vya habari kueleza fursa na kutoa maendeleo kuhusu fursa ambazo zinaweza kuwepo wakati na wakati.
Naam.
Nitakupa mfano mmoja.
Hivi karibuni mamlaka hapa Malawi ilizuia kuuza mahindi nje ya nchi ya Malawi, na wakati huo tulikuwa tuna wafanyabiashara wengi tu kutoka Tanzania ambao walikuwa wamekuja kutumia fursa ya uwepo wa mahindi hapa Malawi. Kwa hiyo njia ya haraka ya kuambia jamani, sasa hivi msije, serikali hapa imezuia kupeleka mahindi nje. Ili ubalozi tulitoa taarifa, mimi mwenyewe nipo kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia niliwajulisha vyombo vya habari huko nyumbani ya kwamba kwa sasa hivi msifunge safari kuja kuchukua mahindi hapa kwa sababu hilo haliwezekani. Lakini napenda ifahamike ya kwamba nimeeleza habari ya biashara. Biashara ukitazama kwa kiasi kikubwa, wanufaika wakubwa ni lile rika, Kiingereza wanasema millennials pamoja na Generation Z. Ni wale watu wameanza mwaka 80 mpaka huku, ndio wajasiriamali wale ambao wanakimbizana sana, ndio ambao ninakutana nao mimi kila siku wakija kutafuta fursa hapa na vitu kama hivyo. Vizazi hivi viwili wanatumia sana mitandao ya kijamii huko Tanzania, lakini pia hapa Malawi. Kwa hiyo nina imani kubwa taarifa nyingi inakimbia kwa haraka ikipelekwa kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia nafikiri pale ambapo kutakuwa kuna jambo kubwa la kuhabarisha umma, ubalozi hapa tuna mawasiliano yote ya vyombo vyote vya habari huko nyumbani. Kwa kama kuna jambo tutalifikisha mara moja tu. Lakini hapa Malawi pia tunajitahidi wanasema kupenya kwenye rika ambalo ndio hasa liko active kwenye kukimbia huku na huku kutafuta fursa kwa maana hivyo. Kwa hiyo sio tu mitandao ya kijamii ile ya kidesturi, lakini hata ile ya kisasa hivi. Zungumzie TikTok. Mtu angeanza kufikia TikTok ni kitu cha kucheza muziki, lakini fursa muhimu sana ya kupeleka habari pia kwa maana hiyo. Kwa hiyo nilitaka tu niliweke kwa mtindo. Kwa sisi tuko vizuri kwa maana ya kuhabarisha umma, na mtu mwingine asishangae kwa nini tunaendelea kuwepo mtandaoni, ni kwa sababu wahusika wetu tunawapatia huduma wanapatikana huko mtandaoni, na ni maelekezo yetu kuhakikisha ya kwamba taarifa mbalimbali zikiwemo fursa wanazipata kwa haraka na wakati wote.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Balozi, naomba uendelee kuwa nasi. Tutapitia kwenye vyombo vya habari ambavyo vinarusha mkutano huu mubashara. Hivyo kuna mawazo mengine au maswali tunaweza kuyapata kule ambayo yanakuhusu moja kwa moja, tutayawasilisha kwako.